BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Nami nitumie fursa hii kuwakaribisha wote, tukiwa leo tuna taarifa muhimu kwa vyombo vya habari na Watanzania kwa ujumla. Taarifa 37 sawa na asilimia 3 hawakufanya mtihani huu pamoja na kuwa walisajiliwa. Kwa mtihani wa maarifa yaani QT, jumla ya watahiniwa 10,953 walisawa watahiniwa 8,630 sawa na asilimia 79 walihudhuria kufanya mtihani huo katika vituo 779 nchini. Sasa naomba niongelee kuhusu matokeo ya mtihani huu kitaifa. Takwimu za matokeo: wavulana ni 108,368 sawa na asilimia 55 na wasichana ni 89,058 sawa na asilimia 45. Hivyo wasichana wamefaulu wengi zaidi, lakini wavulana wamefaulu vizuri zaidi. Kuhusu ufaulu kishule, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya shule zote 5343 zenye matokeo, shule 5334 sawa na asilimia 99.83 zimepata wastani wa daraja la A mpaka D, ikimaanisha kuwa kuna shule 9 tu zilizopata wastani wa daraja la F. Kwa mwaka 2023 kumekuwa na ongezeko la shule zilizopata wastani wa daraja la A mpaka D pamoja na ongezeko la shule zilizopata wastani wa daraja la A mpaka C ikilinganishwa na mwaka 2022. Kuhusu ufaulu wa wanafunzi kimasomo, kwa masomo ya sayansi ya jamii yanayojumuisha masomo ya civics, history na geography, ufaulu kwa masomo haya hauna tofauti kubwa na matokeo ya mwaka 2022, kwani uko juu ya wastani, ambapo history imepata asilimia 63.2 ikipanda kidogo, geography asilimia 64.32 na civics asilimia 67.83. Kwa masomo yote matatu idadi ya grade A na grade B zimeongezeka ikilinganishwa na mwaka 2022. Kwa masomo ya lugha, takwimu zinaonyesha kuwa kwa masomo ya lugha ya lazima yenye watahiniwa wengi, ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 96.8. Somo hili la Kiswahili ndiyo somo lililoongoza kwa kuwa na gredi A nyingi zaidi 22,427 kuliko masomo yote, ikiwa ni pamoja na kuongoza kwa kuwa na watahiniwa wengi zaidi waliopata gredi A mpaka C 392,550. Kwa somo la English Language ufaulu wake ni asilimia 69.09. Ufaulu katika somo hili la English Language umeendelea kuimarika ikilinganishwa na mwaka 2022. Somo la English Language limepata madaraja ya A mpaka C kwa watahiniwa 145,084 na ufaulu wa masomo mengine ya lugha yenye watahiniwa wachache yanayohusisha masomo kama French Language, Arabic Language na Chinese Language nayo yameendelea kuimarika. Kwa masomo ya sayansi, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu kwa masomo yote ya sayansi umepanda ikilinganishwa na mwaka 2022. Somo la chemistry ndiyo somo lililofanya vizuri zaidi katika sayansi kwa kufikia asilimia 96.14. Aidha, ufaulu wa somo la physics ni asilimia 71.86. Takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watahiniwa waliofanya vizuri kwa masomo yote mawili ya chemistry na physics imeongezeka katika gredi A, B, C na D. Kwa upande wa somo la biology, ufaulu wake ni asilimia 70.09. Kwa kuwa somo hili la biology linafanywa na wanafunzi wote wa kidato cha 4, limekuwa na idadi kubwa zaidi ya watahiniwa waliopata gredi A mpaka C ambayo idadi yao imefikia 186,579, wakifuatiwa na somo la chemistry lenye idadi ya 126,099. Ufaulu kwa masomo mengine ya sayansi yenye watahiniwa wachache yanayohusisha engineering science, agriculture, information and computer studies, additional mathematics na food and human nutrition nayo ufaulu wake uko vizuri. Ndugu waandishi wa habari, naomba sasa niongelee kuhusu matokeo ya somo la Basic Mathematics. Ufaulu kwa somo la Basic Mathematics umeendelea kuwa chini ya wastani kwa mwaka 2023 kama ilivyokuwa mwaka 2022. Hata hivyo, ufaulu wake umeendelea kuimarika mwaka huu na kufikia asilimia 25.42 kutoka asilimia 20.08 ya mwaka 2022.
Kati ya masomo yote yaliyotahiniwa mwaka 2023, somo la Basic Mathematics ndiyo somo lililoonyesha kuimarika zaidi, kwani ufaulu wake umepanda kwa asilimia 5.4, ikiwa ni ongezeko kubwa zaidi ikilinganishwa na masomo yote yaliyotahiniwa. Kwa kuwa somo hili ni la lazima linalosomwa na wanafunzi wote, utaona kuwa pamoja na ufaulu wake kuwa chini ya wastani, idadi ya waliopata grade A katika somo la Basic Mathematics ni kubwa zaidi kuliko masomo ya Civics, Geography na English Language. Ufaulu kwa masomo ya biashara, yani masomo ya Commerce na Bookkeeping ni mzuri, ambapo ufaulu wa somo la Commerce ni asilimia 81.02 na ufaulu wa somo la Bookkeeping ni asilimia 78.62. Ufaulu kwa masomo ya utamaduni, sanaa na michezo yanayojumuisha masomo ya Fine Art, Music na Physical Education nao ni mzuri kwa kufikia asilimia kati ya 87.4 na 97.76. Hata hivyo, masomo haya bado yana watahiniwa wachache. Kwa masomo 12 ya ufundi, ufaulu wake ni mzuri na upo kati ya asilimia 84.96 hadi asilimia 100. Kwa upande wa masomo ya dini, masomo yote mawili ya Bible Knowledge na elimu ya dini ya Kiislamu yamefanya vizuri kwa ufaulu wake kupanda ikilinganishwa na mwaka 2022. Kuhusu matokeo ya mtihani wa maarifa, yani QT, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya wanafunzi 8629 wenye matokeo, jumla ya watahiniwa 4238 sawa na asilimia 49.11 wamefaulu kwa mwaka 2023, ikiwa na ongezeko la ufaulu kwa asilimia 6.64. Naomba sasa niongelee matokeo yaliyozuiliwa. Baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 376 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 2023 kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa mwaka huu 2024 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kipengele kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Matokeo yaliyofutwa. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Mitihani limefuta matokeo yote ya wanafunzi 102 waliofanya udanganyifu na wanafunzi watano walioandika matusi kwenye karatasi zao za majibu kwa mujibu wa kifungu cha 5 kipengele cha pili kidogo I na J cha sheria za Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kipengele cha pili kidogo B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Pongezi. Baraza la Mitihani linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za uendeshaji mitihani zote nchini, kwa wakuu wa shule, watumishi wa Baraza la Mitihani, wasimamizi na wasahishaji kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Baraza linawapongeza wanafunzi wote waliofanya mtihani huu wa kidato cha 4 kwa kuwa na utulivu na kwa kuzingatia taratibu za mitihani zilizowekwa. Matokeo ya mtihani huu yanapatikana katika tovuti ya baraza ambayo ni www.necta.go.tz. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.